Mtazamaji wa Biomedia Channel popote pale ambako unafuatilia habari mbalimbali, nikwambie karibu sana. Hii ni sehemu pekee ambayo utajipatia habari za siasa, burudani, habari za udaku na mengineyo yale ambayo yameendelea kujiri katika taifa letu la Tanzania na ulimwenguni kote. Jina langu ni Official Rose D. Hii ni Biomedia, nitakukumbusha kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Tuangazie taarifa upande wa siasa ambako Mange anatoboa siri uchaguzi kurudiwa, mahakama imekataa ombi la kusimamisha kesi ya Baba Levo mbunge Kilaza. Imekaaje na undani wa taarifa hii? Basi tunaambatana mpaka tamati ambako ni dada wa taifa lakini pia mwanaharakati wa mitandao ya kijamii Mange Kimambi anatoboa siri kuhusu inshu ya uchaguzi batili wa mbunge Baba Levo. Inshu iko hivi: ni Mahakama Kuu Kanda ya Kigoma ambayo imekataa ombi la kusimamishwa ama kusimama kwa muda usio na kikomo shauri la kupinga matokeo ya uchaguzi ya mbunge wa jimbo la Kigoma mjini Baba Levo Clatous Chipando maarufu kama Baba Levo, na hivyo shauri hilo linaendelea kusikilizwa kama ilivyokuwa imepangwa. Uamuzi huu uliweza kutolewa Januari 9 na Jaji Victoria Nongwa baada ya kukataa ombi lililowasilishwa na msimamizi wa uchaguzi jimbo la Kigoma mjini pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali AG waliokuwa wakiomba shauri lisubiri uamuzi wa rufaa iliyowasilishwa mahakama ya rufani. Shauri hilo la uchaguzi namba 2894 la 2025 limeweza kufunguliwa na wapiga kura wanne wa jimbo hilo, Johari Kabouro, Lomwitu, Pendo Kombolela na Luma Akilimali, wakidai kubatilishwa kwa matokeo yaliyompasa na kumpa ushindi Baba Levo na kuomba uitishwe uchaguzi mdogo. Akitoa uamuzi wake mdogo, Jaji Nongwa amesema ingawa haki ya kukata rufaa ni ya kikatiba, sheria za uchaguzi haziruhusu rufaa dhidi ya maamuzi ya awali yasiyomaliza shauri. Lakini pia amesisitiza kuwa mashauri ya uchaguzi yana muda maalum wa kusikilizwa wa miezi 6, hivyo basi hayawezi kusimamishwa bila msingi wa kisheria. So kutokana na uamuzi huo, shauri hilo litaendelea na hatua ya usikilizwaji wa awali kama ilivyokuwa imepangwa, na Mahakama Kuu Kanda ya Kigoma imekataa ombi la kusimamisha kwa muda usio na kikomo shauri la kupinga matokeo ya uchaguzi wa mbunge wa jimbo la Kigoma mjini Clatous Chipando maarufu kama Baba Levo. Hivyo basi shauri hilo, mtazamaji, litaendelea kusikilizwa kama ambavyo ilikuwa imepangwa. Lakini pia akitoa uamuzi wake mdogo kama ambavyo tumezungumza, Jaji Nongwa amesema kwamba shauri hilo litasikilizwa, hivyo tunaendelea kusubiri mambo yatakaje baada ya shauri hilo kuendelea kusikilizwa. Hivyo usiache kutazama na kufuatilia Biomedia ili basi tuweze kufahamu kwa undani kabisa nini ambacho kinaweza kikamkabili mbunge wa kule Kigoma mjini Baba Levo. Endelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, usisahau kushare, ku like pamoja na kucomment.